Ba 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 ba. Welcome again back to this YouTube channel, Simeon TV Official. This is the place where you get the real, real things. Things are live, live on the ground. And I'm just requesting you people, if you are not yet subscribed, kindly just subscribe my YouTube channel tufikishe 4000. That's the only way you can support this our mission. Okay, mimi swali langu ni rahisi sana na I would like to ask a question here. Nyinyi fans, nyinyi pia mtaniambia. Before I started, share this video, like this video, subscribe this channel. Before, the first thing is nyinyi nataka mniambie kati ya Ndolo, even though wanafanana wote, lakini who's a bit better kati ya Ndolo, Mark, Tom? Tutoe hiyo Manguku Wangole. Nguku Wangole bado naona ako kule kwa Nemuel. Kwani huyu jamaa nani alikufa? Ingine pia I don't know. I don't know what's happening in this world. Si wangewazika huyo venye walenzika yule jamaa Pungu Mapanga. Si mungemuzika swali. Okay. Ndolo niliona Ndolo, unajua kusema kweli, Ndolo ni mtu ambaye amejua kuongea sana. I don't support him, but ni mtu ambayo amejua kuongea. Yeye ni mtu naweza ona sympathy kumtetea kidogo, lakini sio vile. Lakini unajua jambo ambayo Ndolo alifanya vibaya kabisa, hadi nakumbuka hadi sahi sahi, kubeba chambi na kufuatilia fuatilia maisha ya Dave. Hiyo ni jambo alifanya vibaya, lakini in terms of reasoning, this guy is reasoning maturely. Hakuna haja tuseme mambo ya uongo hapa. This guy is reasoning maturely. It's not like Tom. Unajua kuna mtu anaweza sema kitu na anasema karoho ya nje, lakini ya ndani bado nimekataa. Why am I saying this? Tom wakati alitafutiwa watoto akaletewa, wakati Sina Dave akamtafuta wakati alipotea, eh? Alipotea hadi amepatwa kule anataka kujinyonga, na alisema aje, amekuja kwa studio akasema amebadilika. Unaelewa? Sikiza hii maneno. Kumbe ile mambo ya kusema kubadilika, alikuwa anataka tu usaidizi, asichangiwe pesa. Hey, mimi nikiona relative yangu anaenda kwa shetani, yaani hao watu nikiangalia kuanzia Mama Sifuna, huyu Nguku Wangole, Tom Ndolo, hawa wote wanafanyanga business chafu chafu, kama wanaisha wana hata kuna kitu wanabaki nayo, nyumba hana, gari hana, na usikia pesa wanaongelelea kila mara wakiuza watoto mamilioni, 10 million, 40 million, 50 million, na hizi pesa hata hawezi fikiria ajenga hata nyumba. Pesa ya shetani. Mara beta ukufe maskini, beta ukufe maskini tusingie kwa shetani. See someone like James, Pastor James amebaki hata bila lolote, nasema alikuwa na gari sita, sijui manyumba. Sasa hii maisha, hizi maisha fupi fupi mnatakanga kwa nini? Hizi utajiri ya fupi fupi mnatakanga kwa nini, eh? Sasa ona Tom. Tom ameua watu wangapi, eh? Ndio maana nikiona mtu ako na jealousy, unajua mtu ako na jealousy ni kama witchcraft. Ni kama anakaa tu kama witchcraft. The person who has a jealousy ni kama witchcraft tu. Hakuna tofauti yake. Mnaweka the moment umekuwa na wivu kwa kitu ya mtu, wewe ni kama wewe ni mchawi tu. Hey, that's a witchcraft. So huwezi niambia uko na roho mbaya na utaki nikucompare na yule anaua watu. Uko na roho mbaya utaki nikucompare na yule anafanya anaonea watu. Yani I don't know how I can explain this thing, but wacha nikwambie. I was describing between Ndolo, Tom and Mark. In terms of reason, these people are, Tom, Mark is nani is reasoning Ndolo. Ndolo amejibu Tom, amejibu Mark direct. Amejibu Tycoon direct. Yeye ndiye alikuwa hapa, hata mimi nilimpigia. Nikamuuliza, kwani wewe Ndolo, unataka kuniambia venye ulikuwa nabeba champe ukaenda na yeye ilikuwa una act? Ha? Nataka kuniambia ukweli, umebeba champe kwa mgongo yako Hadi ukaenda kumtesa huko. Ilikuwa act. Nye vitu zingine wengine lazima waache ujinga kabisa. Ujinga lazima tuwache. Umeona vitu za Dave zote amefanya tangu azaliwe. Hizo vitu zote alikuwa anafanya tangu aingie YouTube, akuwe content creator. Hizo vitu ni ukweli zote. I don't want to dare you. I don't want to, yani I don't want, don't dare. Don't dare saying those things are false. Don't dare. Don't dare. Ndolo amewajibu perfectly. Manake huwezi sema mtu anasuffer, anaumiwa na kunguni alafu unasema na act. You know, hiyo ni ujinga zaidi. Hiyo ni ujinga hadi ya mwisho. Hiyo ndio kitu inaniuma sana na Mark. Na ndio maana nikifikiria Mark nasikia tu nikufe yani. Ni mtu gani anaweza kuwa na roho hata kama uni act surely. Unaweza kuwa na roho ya roho yani, Yaani unalala hadi juu ya miti. Mbali na hiyo, unakuwa na roho ya kuchoma mafuta yako hadi unaenda kwa msituni, hadi mnaanza kuomba. Hadi Mark anasema pale tuliact na Illuminati. Na wameenda pale kwa msitu, ilikuwa wapi? Kwa msituni pale zile ile shimo kubwa, wakaanza kulia huko kama wenda wazimu, hadi ndio wakafaint, wakapata vijana wawili pale. Sasa mlikuwa na act. Omera bwana, wacha wewe. Wewe. Mimi sitaki mchezo wewe. Lakini I like venye Ndolo is reasoning. Ndolo a bit watu wanaweza na msympathy amsubscribe. Huyu jamaa is reasoning like a human being. Mark is just reasoning like someone. Mark na Tycoon. Ah. Better Ndolo 100% but not Tom na Mark Tycoon. Na Mbula Minyau na wale wanacall ita Dave Conman. Mimi hakuna siku nitaenda against Dave. Hiyo nakwambia tu kweli. Hakuna siku. Ati nienda against Dave. Hiyo ni ndoto ya mchana. Hakuna haja nikudanganye. Nitaanza aje sasa? Dave amenifanyia nini mbaya? Dave ambaye anafanya tu kazi zake, anasaidia tu watoto, anasaidia wale wanauliwa. Mimi singejua yule jamaa, yule mama alikuwa anapigwa maji na dogi kama ingekuwa Dave. Lakini hata kama ni dogi bwana, si watu wanapitia. Okay. Continue subscribing this YouTube channel. I'm coming more with this analysis ya Ndolo. Nimeona Ndolo ameenda kuvisit Tom.